Wewe wakati watu walikuwa wanaomba usiku ulienda kulala wapi?
Pale nyuma.
Sasa anakuja kuhudumu kwa huduma ambayo inatumika kiroho, na usiku watu wakiomba alilala huko. Huyu mwenzake ndio huyu sasa anakuja mbio huyu. Hawa watu wakiwa technicians wako, si watachoma vyombo sababu hawana roho? Na hizo vyombo wakichoma watanunua. Si kanisa inaenda hasara? Lakini najua anafanyiwa hivyo huyo, kila mmoja analipwa mshahara wake. Huo mshahara ni pesa zako ulizotoa zile za machozi. Umenielewa? Mimi huwa hivyo ndivyo nafanya administration yangu, sababu ukifanya kisiri washirika watauliza, na pastor unahudumiaje watendakazi wako wanalalamika, si ndio? So mimi nikishaona huyo ako hivyo, yule ako vile, naomba Mungu hawa watu wampishe yule ambaye ako na kiu amtumikie Mungu, sababu hawa hawakuitwa, nimeitwa. Wao wanafanya kazi ndani ya mwito. Musa asife, maana Musa akifa Haruni ajui tunaenda wapi. Maana kwa siku 40 Musa ameacha Haruni na watu wakajenga sanamu. Just 40 days. Lakini mtu anawalea 40 years jangwani na ampotezi mwelekeo. Sasa wewe ukifikiria yule, oh pastor muhurumie, ni mtechnician mzuri, si mzuri. Wewe hujui ni kwa nini anafanya kazi hapo. Kuna mtu anafanya kazi apate mshahara, si ndio? Kuna mtu anafanya kazi anatafuta mwito, kutoka hapa mimi niwe mtumishi wa Mungu. Kuna mtu anafanya kazi hapo kwa sababu aende wapi? Hiyo ndio maana I handle matters that way. Huwa na handle matters that way kwa sababu sitaki uulize swali, pastor yule mtu ako wapi? Na yule alikuwa na si hapa kulikuwa na waimbaji wengine hawako. Si unaona leo keyboard ni moja. Tuko hapa maombi, waimbaji wameenda. Mimi nimempa nyumba, halipi rent, halipi maji, halipi moto, halipi security, na unamlipa mshahara. Maombi anaenda kwa ile nyumba umempa, analala, arudi kesho atumike kwa vyombo tena. Hii kitu, mimi nimekesha, wewe walala, unataka kutumika katika huduma ya kiroho, nitakupa nafasi uende ulale, usiwahi kanyaga hapa.